Mwanamke, wewe ni jasiri. Ikiwa leo Machi 3 mwaka 2021, karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Benki Kuu ya Tanzania BOT imezitaka halmashauri zote hapa nchini kusajili vikundi vyote vya kijamii vya huduma ndogo ndogo ya kifedha vilivyopo kwenye maeneo yao ili vikundi hivyo vianze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Hivi karibuni Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na mamlaka kasimishwa imeandaa miongozo na mfumo wa usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha ili zoezi la usajili lianze mapema na lifanyike kwa ufanisi zaidi, ikizingatiwa kuwa tarehe ya mwisho ya usajili wa vikundi hii ni tarehe 30 April. Unaweza ukaona mgeni rasmi, tunao muda mfupi tu uliobaki, lakini kutokana na maandalizi yaliyofanyika ya kuwa na mfumo pamoja na haya ya tunayoyafanya sasa ya uwezeshaji kwa maana ya capacity building, tunafikiria kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi na zoezi hili linaweza likawa na ufanisi mkubwa.
Sekretariati za mikoa zinapaswa kusimamia na kuhakikisha vikundi vyote vya kijamii vya huduma ndogo za fedha vinasajiliwa ifikapo tarehe 30 Aprili mwaka huu. Kwa hiyo tuna muda mfupi sana, na ndio maana mafunzo haya yanayoletwa leo, yani toka jana mpaka leo, yana umuhimu sana. Vikundi hivi vimekuwa vikifanya huduma zisizofuata sheria. Ndio maana sheria hii sasa inavitaka visajiliwe, na tunataka tuvisajili vikundi vyote kwa muda mfupi kabisa, ili vije vitoe huduma kwa kufuata sheria na taratibu na kanuni. Na kumekuwepo na migogoro, baadhi ya vikundi vinakopesha, vinatoa fedha kwa riba kubwa kweli kweli. Matokeo yake Watanzania, wananchi na hasa Mbeya, vinaleta shida kweli kweli. Sasa mimi nikushukuru sana Benki Kuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuja na mpango huu wa kuvisajili tena upya. Na mimi kama kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa upande wa Mbeya, tutahakikisha kabisa tunafuatilia kikundi chochote kitakachoacha kusajiliwa hakitakuwa na idhini ya kutoa huduma.
Usajili huu unahusu vikundi vinavyofanya biashara ya huduma ndogo za fedha, vikundi ambavyo vinaweka pesa na baadaye wanakopeshana. Vikundi hivi vipo vingi sana kwenye jamii na tumezoea mara nyingi kuviita vikoba, kwa maana wanajamii wanaweza wakaamua tu wenyewe kuanzisha kikundi na wanaweka mipango yao ya kukusanya pesa, lakini baadaye wanaweka taratibu za kuchangia na kugawana hizo pesa.
Kwa upande wa Mbeya tutahakikisha kabisa tunafuatilia kikundi chochote kitakachoacha kusajiliwa hakitakuwa na idhini ya kutoa huduma.
Kwa awali ya yote tulikuwa na vikundi hivi vipo na mpaka sasa hivi vinafanya kazi. Lakini unakuta ni vikundi ambavyo vipo kwa pamoja, wamehiari kufanya kazi kwa pamoja, lakini je, wanazingatia misingi gani ya kisheria katika usalama wa fedha na kuhakikisha mapato ya serikali yanapatikana jinsi inavyotakiwa?
Kwanza usajili wenyewe ni bure, hauna gharama yoyote usajili. Kwa hiyo wajitokeze wasajiliwe ili tuweze kufanya kazi inayostahili vizuri.
Wakisajiliwa watatambulika, wakitambulika watafanya kazi zao kwa ufanisi, na wakifanya kazi kwa ufanisi watafikia yale malengo yao. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tunayokwenda kwa jamii kuwaelimisha.
Kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare. Mwanamke, wewe ni jasiri.